Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mitandaoni. Bwana, jambo limekuwa ni zito kidogo, ni kwamba it's official, Harmonize ameamua kutangaza kwamba anakwenda Canada. Naelewa kabisa kwamba Konde Boy bwana ni kwa muda mrefu kidogo tumemwona akiwa hajaenda nje kufanya show almost tokea mwaka huu uanze kama sikosei, na sasa hivi huu ni mwezi wa 7. Umeona? Kwa hiyo wasanii ambao tulikuwa tunaona wakitoka nje kwenda kupiga show ni pamoja na Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny. Yaani Diamond na Rayvanny pekee ndio wamekuwa wakipata show za kwenda kuperform nje ya nchi. Au nje ya bara la Afrika kabisa. Umeona? Kwa sababu Diamond ameperform Dubai, Germany, ameperform Ureno juzi, Rayvanny pia ameenda kuperform Albania. Umeona? Lakini kwa upande wa Harmonize tukaona yuko kimya. So it's official, hatimaye Konde amepata tour ya kwenda Canada, nchini Canada huko, na huko bwana anaenda kuperform, ni tour ya siku 4 katika majimbo tofauti tofauti huko Canada, na ratiba tayari ameshaitoa. So finally Konde naye pia amepata opportunity ya kwenda kufanya show nje, maana mashabiki wa Harmonize na mashabiki wa Konde Gang wengi sana walishaanza kulalamika kwamba msanii, management ya Konde Gang bwana, kidogo watu walishaanza kuisema kwamba inakuwaje msanii hatoki nje kwenda kuperform, eh? Kwa sababu ukiangalia wasanii wenzie wanafanya vizuri huko nje, wanaenda kuperform almost kila baada ya miezi miwili wanatoka kwenda kuperform, lakini kwa upande wa Harmonize alikuwa amekomaa kupiga show hapa hapa Tanzania, umeona, na Kenya labda. Kwa hiyo wadau walikuwa wameshaanza kulalamika, wanailalamikia management, na kuna watu wengi sana mpaka sasa hivi bado wanailalamikia management ya Konde Gang kwamba hawawezi au hawana potential ya kumtangaza msanii wao kimataifa. Yaani suala la management kufanya connection, kufahamiana na watu, kutengeneza show za nje, jamani, kupata channel za nje inakuwa ni issue. Na mpaka sasa hivi kuna mashabiki wa Konde Gang wameanza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine Harmonize asipotulia au asipofanya maamuzi sahihi kuhusiana na issue ya management yake, ni kwamba atakuwa mkubwa tu hapa hapa kwa sababu tu ya mambo ya ubishi hapa hapa Tanzania mitandaoni, lakini kimataifa Konde anaweza asiwe anafanya vizuri na wasanii wenzie hawa wanaweza wakampiga gap. Lakini tunafahamu kabisa kwamba potential, kipaji alichokuwa nacho Harmonize ni cha hali ya juu katika wasanii ambao wana melody kali, utunzi, na ni msanii ambaye anaweza kuimba lugha nyingi. Harmonize anaweza kuimba lugha nyingi sana, hususan Kiingereza, anaweza kuimba Kiswahili akachanganya na Kimakonde na watu wakafurahi. Umeona? Kwa hiyo ni msanii ambaye ana kipaji cha hali ya juu. Sasa management watu wamekuwa wameanza kuipigia kelele kwamba wajitahidi kumpatia nafasi msanii wao, kumtafutia connection za nje kwenda kupiga show ili atangazike pia nje, lakini pia collabo za international ziongezeke. Umeona bwana? So hiyo ndo moja kati ya vitu ambavyo vimeonekana hapo kwa Harmonize, kwa sababu ukiangalia Rayvanny amemzidi tayari Harmonize kwenye upande wa subscribers. Umeona? Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Rayvanny anaanza kuja na clout kubwa zaidi. Lakini ukiangalia ngoma za Rayvanny zote ni za kawaida, lakini ngoma za Harmonize nyingi ni kali. Umeona bwana? So tukirudi kwenye point, Harmonize ametangaza tour baada ya kuona kwamba, nadhani management baada ya kuona malalamiko ya wasanii ya mashabiki wa Konde Gang, tayari wameshamtafutia connection msanii wao kwa ajili ya kwenda kufanya tour huko Canada. Na hii tour bwana itaanza mnamo Septemba. Septemba yani mwezi wa huu ni mwezi June, Julai. Kwa hiyo hii hapa itakuwa ni mwezi Septemba, mwezi wa 9. Umeona? Kwa hiyo mwezi wa 9 Harmonize ataenda kuperform mnamo tarehe 1. Hii itakuwa ni Toronto kwenye tamasha la Afrobeats Music Festival litafanyika huko Toronto, Canada. Kwa hiyo Konde atakuwepo huko kwa ajili ya kufanya performance tarehe 1 Septemba, tarehe 1 ni mwezi wa 9. Alafu tarehe 7 mwezi wa 9 huo huo atakuwa kule Ottawa, Canada. Alafu tarehe 14 mwezi wa 9 atakuwa kule Edmonton, Canada huko. So kuna hizo siku 4 ataenda kufanya show huko, na yeye mwenyewe pia Harmonize ameweka posti hiyo akaandika hapa chini kwamba Canada, we all know that you have been waiting for this. Let's have a good time. I'm giving you 14 days of my life. No excuse, visa on my passport, can't wait to see you. Akiwa anamaanisha kwamba Canada, najua mlikuwa mnaisubiri sana hii na nawapeni wiki 2, yani siku 14 za maisha yangu kuja kufanya show.
Kwa hiyo hapa hakutokuwa na excuse kuhusiana na visa wala pasipoti, na nasubiria kwa hamu kuingia katika mji wa Canada. Tagi mji wako, nitakuwepo hapo. Coming soon, announced cities ambazo yeye ataenda kuperform nyingine. Lakini pia ameweka hapo booking number kwa ajili ya mashabiki, sorry, kwa ajili ya show nyingine kama zitajitokeza. Ameweka pale namba ya kumbook, kwa hiyo atakuwepo huko katika tour hiyo. Tulidhania kwa ni siku 4 tayari zimeshakuwa booked, lakini yeye mwenyewe amesema kwamba atakuwepo huko Canada kwa muda wa wiki 2. Umeona bwana. So hapa kuna page nyingine hapa wamekuja wameandika, wamekuja kuripoti kuhusiana na kitu ambacho Harmonize amekitangaza kwamba Harmonize amepata nafasi ya kwenda kufanya show Canada kwa siku 14. Umeona bwana. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, na wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa anaitwa Scoba Raymond amesema kwamba bwana, umeona isiwe kesi, ngoja uwatambie huko huko, maana ukikaa kimya mambo yatakuwa magumu. Kuna mtu amesema bwana, September 7 it's list in Ottawa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kuna mtu amesema bwana, tunaokubali kazi za Tembo weka like hapa. Kuna mtu hapa amesema bwana, mission accomplished, big 3 worldwide. Umeona, kuna mtu amesema hivyo akiwa anamaanisha kwamba wasanii watatu wakubwa wameamua sasa waende kimataifa. Kwa mtu hapa anaitwa YM Classic TZ amesema kwamba bwana, amekuja hapa ameandika kwamba alafu na Kajala pia vile vile kazingua, inabidi umfungulie mitambala yake. Kwa mtu ameandika hivyo, sijui kwa maanisha nini. Kwa mtu amesema bwana, mjomba Konde unajua hadi unakera. Kwa mtu amesema bwana, mbona mimi huwa sifikishiwagi hizi habari, ndo leo nimesikia. Yeah, so kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yao. Kila mtu hapa amekuja kuweka maoni yake, lakini pia vile vile Harmonize amesema kwamba atafanya tena show nyingine Tanzania katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Umeona pale Mkapa Stadium. Amesema kwamba atafanya show ye mwenyewe na ana uhakika kwamba ana uwezo wa kujaza ule uwanja. Umeona? Kwa hiyo mwenyewe ameposti baada ya kufanya show juzi katika finali za Safari Cup. Harmonize ameposti akasema kwamba congrats Safari Cup, now I know Bad Boy can do this alone in this stadium. I'm not here to promise anything. See you on October. Akiwa anamaanisha kwamba baada ya kufanya show pale uwanja wa Benjamin Mkapa na kuona kwamba watu wamerespond wamekuja, kwa hiyo ana uhakika kwamba anaweza kaandaa show pale peke yake na watu wakajaa. Kwa hiyo ameahidi pia hivyo mashabiki zake kwamba Oktoba akishatoka Canada akirudi Tanzania atafanya show pale uwanja wa Mkapa peke yake. Umeona? Yeah, so hiyo pia ni moja kati ya habari ambazo Harmonize amezitangaza. Sasa wadau pia vile vile wanasubiri waone, je, show za Harmonize huko Canada zitakuwa na utofauti gani ukilinganisha na show aliyoifanya Harmonize, aliyoifanya Diamond Ureno pamoja na ile aliyoifanya Rayvanny Albania. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.